Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika kuelezea mambo yanayokusaidia kupata khushu'i ndani ya swala, na katika mambo ambayo kwamba yasaidia ni kulingamanisha swafu, yaani musimame wakati wa mataka kuswali hali ya kuwa mumelingana. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus, kama jengo ambalo kwamba yale matofali yalivyopangiliwa upangiliwa kisawa sawa. Na hii ni jukumu la kila mwenye kuswali na kila mwenye kuswalisha. Imamu atakiwa warekebishe maamuma na maamuma watakiwa wajirekebishe. Na marekebisho ya kulingana kwenye swala, ndugu zangu, itakiwao ni kulingamanisha, si kuambatanisha. Tufahamiane, kuna kulinganisha na kuambatanisha. Wajua, bitabiati linsani, Mungu amejalia ni maumbile ya mwanadamu, hapendi kuguswa na mwili mwingine asouzoea kitabia. Yani we mtu aje akuambatishe mguu na mguu kimaumbile, na Mwenyezi Mungu hawezi kufanya jambo likawa ni sunna na lile jambo nafsi halipendekezi, yani kitabia. Pengine mtu anaweza kuambia si tumeambiwa nafsi hayapendi mazuri. La, si nafsi hayapendi mazuri. Asli sharia haijatualazimisha lisokuwa zuri, ni nafsi yako taza lile zuri, lakini hakuna nafsi, hakuna jambo Mungu amelitaka sisi binadamu tusilifanye, ila kwa wale wenye kufuata amri waonea ladha lile jambo. Kwa hiyo lilotakiwa ni kulingamanisha. Taswiya ni kulinganisha, na hadithi ilokuja ni hadhu baina almanakibi wal aqdam. Hadhu wa shay ni kitu mkabala wa kitu, kitu kikabiliane na kitu. Hadhu si kuambatanisha. Wengine twaifasiri makosa hii hadithi. Hadhu baina almanakibi wal aqdam, lingamanisheni, sio ambatanisheni. Jamanini, tufahamu vizuri, ni kulingamanisha, si kuambatanisha. Wa ila kuna watu wafupi, we mrefu, wewe mfuti 6, mwenzako mfuti 4, hebu mtaambatanisha vipi? Tumia logic, tumia akili yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ambatishani, ni wewe uweke stuli mfupi au mrefu apige magoti? Manake haiwezekani ikiwa mtu ya kufika hapa kwenye mbavu, bega lake litawezaje kuambatana na bega lako? Kwa hiyo jamanini, kuna mambo mengine wewe mwenyewe huna haja shekhe ya kushereheshe. Shekhe akwambia tumetakiwa tuambatanishe mabega. Shekhe, mimi nimesimama na mtu mrefu, kuna watu ni futi 8, wengine 10. Hebu utaambatanisha vipi? Ukiambatanisha utaambatanisha bega lako na matumbo yake au kiuno chake, nitakuwa umekamilisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alotaka ni ulingamanishe kuwa utakavyokuwa, lakini waweza ukalingamanisha bega lako na lake likawa fi something, yani uko katika mstari mmoja. Kadhalika miguu ni ilingane, si iambatane. Kwa dalili, wajua sisi katika swala hatukuumbiwa haraka, panua finika, panua finika. Maana kuna watu huswali namna hiyo, akisimama atasimama mpaka hii miguu imetoka kwenye mustawa wake yeye wa kulingana.
Yaani badala miguu iwe hivi, kwa sababu wewe uko hivi, wewe hukuumbwa miguu iko hivi, wewe umeumba miguu ukisimama isimame namna hii. Ndio maumbile Mwenyezi Mungu alotuumba. Ukisimama namna hii utahitajia wakati wa kusujudu lazima miguu, huwezi kusujudu miguu umeipanua namna hii, utairudisha. Lakini ukiwa miguu imelingana namna hii utasujudu miguu hivi hivi. Ukikaa utaupinda tu mguu wa kushoto, lakini sehemu iko ile ile. Sasa wewe hutakiwi mara imepanuka mara na mtu hukutolea hoja akakwambia kwa sababu Mtume swalla sallam asema kwa sababu unaona wasuddul furaj, zibeni mwanya. Wewe ukisimama kwa kulingana na mwenzako akasimama kwa kulingana, hakutoki mwanya. Lakini wewe ukisimama hivi na mwenzako akisimama hivi, kwanza hamuwezi. Ukipanua miguu mabega hayawezi kushika, kwa sababu bega litakuwa mbali, kwa sababu mguu kwa mguu imekurubiana, mabega yamekwenda mbali. Sasa wewe utakuwa miguu imeambatana, baina yenu nyinyi ndo kuna mwanya. Lakini ukisimama miguu ni wenyewe watuambia yatakiwa shubiri. Shubiri nini? Baina mguu wa kulia na wa kushoto yatakiwa shubiri. Hii ndo shubiri. Na mtu yoyote, kila mtu shubiri yako wewe. Kuna wengine mrefu shubiri yake itakuwa ndefu, kuna wengine mzifupi shubiri yake itakuwa fupi. Yaani kila mtu atakiwa hii shubiri baina mguu wa kulia na wa kushoto. Hebu wewe fanya practical, sijui ndo mnaita practical. Fanya practical, simama shubiri na mwenzako shubiri, mkurubiane, mtaona. Mukiinuka huna haja kumwangalia uko sawa uko sawa, mtakuta nyote mko sawa. Lakini ukisimama namna hii lazima mguu utauondosha, yeye ataondosha wake na wewe utaondosha wako kwa ajili ya mwataka kusujudu. Mukirudi nyote mwataka kujirekebisha. Pili, hakikisha kidole kisiondoke kabisa, ndo kitakupa wewe timing, ujue ulikuwa umesimama wapi. Lakini ukichezesha miguu hichi hakiondoki. Na mimi nishawahi kurekodi video kaonesha mwanzo mpaka mwisho, hichi hakiondoki, hii hakitakiwi kiondoke pale unaposimama mwanzo, kwa sababu mguu wa kulia ukisujudu utausimamisha tu hivi vidole, ukikaa utapinda tu vidole, lakini hauna movement. Wa kushoto ndo jitahidi. Kwa hiyo itakiwao katika kulingamanisha ni yalingane mabega na ilingane miguu, si yaambatane mabega na miguu. Utakuta mtu mwingine ukimwambatisha amerudisha guu, mwingine ukufuata tu. Sasa huku ataka guu, huku ataka guu, mwishowe waacha kupita mbuzi, hata punda atapita chini, yeye ataka kufuata tu. Sasa huyu amembania na huyu amembania, yeye wafuata. Wewe weka miguu yako shubiri na mwenzako miguu shubiri, mtaona mumekaa swafu imefuatana kwa ukamilifu. Kwa hiyo ni uzuri na ina faida kubwa katika kulingamanisha swafu. Insha Allah Taala kesho tutakuelezea faida ya kulingamanisha swafu na hasara ya kutolingamanisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.